Tupo mtaani tunazungumza na baadhi ya wananchi kufahamu maoni yao, wanaelewa nini kuhusiana na hiki ambacho tuko nacho. Ni cha siri, lakini yeye atatuambia. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Grace.
Grace, unaelewa nini kuhusu tufaa?
Sijawahi hata sikia.
Hujaisikia?
Eh.
Kwa hiyo ukiliona tufaa limekuja likaharibu maisha yako unajisikia?
Sijui tufanye nini sasa. Labda uniambie hilo tufanye nini.
Tufaa ni dude moja kubwa ambalo lina mfanano kama jiwe ambalo linaweza likaja mara nyingi maeneo yenye maporomoko makubwa huwa linakuwepo.
Awurade hu mmɔbɔ o. Wagye paa bi nanso.
Mfano ukaona lile tufaa linaharibu maisha ya watu, wewe unajisikiaje?
Nitajisikia vibaya.
Na uko tayari kusaidia kwamba labda tufaa lisije likachukua maisha ya watu?
Nitazuiaje sasa hapo? Labda tuongee na watu wanaojua mambo ya maporomoko, ambao wataalamu wa ardhi waweze kutupa tahadhari kwamba labda ukiona hali fulani ujue hilo tofali linashuka, ili kutoa tahadhari kwa watu wanaokaa jirani na maeneo ya maporomoko, ili waweze kujua namna ya kujihami ili kuepusha vifo na athari mbalimbali ambazo zinaweza zikawapata watu ili kujikwamua na hatari hiyo.
Angalia kule mlangoni afu sema na mimi nimo.
God have mercy upon us.
Na mimi nimo.
Unaitwa nani?
Naitwa Lemi.
Lemi?
Lemi Msabira wa Sabasaba.
Mwenyeji wapi? Sawa sawa.
Ndio.
Unafahamu nini kuhusu tufaa?
Hapana. Sifahamu.
Hujawahi kusikia kabisa, yani hujawahi kusikia wala hujawahi kuhisi chochote kuhusu tufaa?
Hapana. Ndio.
Uko tayari nikwambie tufaa ni nini?
Nipo tayari.
Tufaa ni kama lijiwe hivi likubwa. Umesikia watu wanasemaga Fatuma, sijui nini, jiwe Fatuma.
God have mercy upon us.
Ndio nasikia.
Sasa lile linaitwa tufaa. Uko tayari kuona tufaa linashuka na kuja kuharibu maisha ya watu?
Hapana. Sipo tayari kuona hivyo. Ndio.
Na ikitokea sasa mfano kama lile jiwe Gangilonga unaoliona lile linafanana kama lile, ukaliona sasa linakuja, unafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba lisiende kuharibu maisha ya watu?
Ni kama wapo ni kuwaambia wakimbie.
Kuambia watu wakimbie.
Ndio. Ndio.
Okay. Wewe kama wewe, mbali na kuambia watu, unachukua jitihada gani kwamba unaweza ukaombea labda au ukafanya namna kwenda kulizuia lile? Si kama gari likiwa linarudi nyuma, si unaweza kwenda kuweka kijiwe hivi afu lisirudi nyuma likaumiza watu.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
Kwa jiwe inakuwa ni changamoto kwa sababu lenyewe ni zito.
Na wewe unaogopa.
Kwa sababu hata gari bazali ya gari unaweza ukaweka jiwe au kigogo likatulia kidogo.
That's the question. Ɔwɔ university no na kɔyɛ. Edi ɛwɔ no.
Unawaambiaje watu ambao walifahamu tufaa? Yaani unawaambiaje yani kwamba sasa hivi ushafahamu?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli,
Unawaambiaje?
Ambaye hawezi kuweza kulijua hilo jiwe ili wachukue tahadhari mapema.
akili zangu ziko, niko hopeless.
Ndio.
Mbona yule pale rafiki yangu?
Ndio.
Mwambie na mimi nimenasa.
Sijakuelewa.
Mwambie na mimi nimenasa yule pale.
Na mimi nimenasa.
Asante, nikushukuru. Bado unayo nafasi ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika peji zetu za mitandao ya kijamii kwa anwani ya Radio Furaha FM Media. Unaweza kwenda YouTube ukatupata, ukaenda Instagram ukatupata, lakini pia TikTok unatupata, lakini pia Facebook. Pita kote huku kwa ajili ya kuona kile ambacho tunakuandalia. Hizi ni mtaa kwa mtaa, nyavu ya mtaani leo. Leo tuko na neno tufaa. Na hapa tupo katika mtaa wa Gangilonga. Hapa ni chuo cha Open University, lakini hapa ni Consolata Sisters Allamano, sehemu ambayo watu wanakuja kwa ajili ya kuhudumiwa hapa, kupata mahitaji mbalimbali. Yes, mimi ni Noel Kaguo, nyuma ya kamera ni Musa Mgeveke kwa ajili ya kuletea content hizi za kibabe kabisa kutokea mtaani. Na leo ni nyavu ya mtaa. Unaelewa nini kuhusu tufaa?
Eh?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
Tufaa. Tufaa.
Eh? Hapana.
Uko tayari nikwambie tufaa nini?
Ndio.
Tufaa ni jiwe kubwa.
Sasa ile jiwe lile huwa linakaa milimani kama jiwe la Gangilonga. Si unajua lilipokaa hapa. Sasa kuna wakati huwa linashuka. Sasa wewe kwenye maisha yako uko tayari kuona hilo tufaa linashuka na kuharibu maisha ya watu?
Hapana.
Unafanyaje ili watu, yani ilikuwa linashuka hivi lisiharibu maisha ya watu? Eti.
Mm?
Sema unaitwa nani?
Grace.
Grace. Grace, unafanyaje ili tufaa lisije kuharibu maisha ya watu? Na kuna sehemu nyingine linashuka linaharibu maisha ya watu afu linabaki huko. Yako maeneo mengi mengi tu. Wewe unafanyaje sasa ili ukiona tufaa linashuka hivi lisiharibu maisha ya watu?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko,
Tulidhibiti lisiharibu
Unalidhibiti kwa kulizuia au kwa kuomba?
niko hopeless.
I don't want peace.
kwa kulizuia.
I want problems always.
Asante, nikushukuru.
Asante.
Uwe na kazi njema.
Na
Unafahamu nini kuhusu neno tufaa?
Tufaa. Tufaa ni apple.
Hivyo. Tuangalie kule. Na mimi.
Na mimi nimo.
Bwana, huyu amepata bwana. Ameondoka kwenye nyavu yetu leo. Lakini fresh. Bwana, tufaa, unafahamu nini kuhusu tufaa?
Tufaa yenyewe naijua basi.
Unafahamu nini kuhusu tufaa?
Hapana.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Wewe unafahamu nini? Tufaa ni lijiwe kubwa kama jiwe la Gangilonga lile. Yaani huwa linashuka afu linarudi, wananchi wanalitumia, baadaye linapotea. Si umeelewa? Tufaa hilo. Unafanya nini? Kuna wakati linaharibu maisha ya watu na kuna wakati linaweza likaua likabomoa nyumba na nini kama liko katika makazi ya watu.
My Lord, I wonder.
Wewe kama Mtanzania au wewe kama mwananchi mwenye mapenzi mema, uko tayari kuona tufaa linashuka na kuharibu maisha ya watu?
Kama hiyo ndo hasara yake. Kama hasara yake haina shida, haina haja ya kushuka, ila kama halina nani, si linasaidia, si wanalitumia Watanzania.
Wewe uko tayari kuona likishuka kuharibu maisha ya watu?
Sipo tayari
Unafanyaje sasa kama unaona kama lina dalili ya kushuka? Wewe kama Mtanzania mwenye mapenzi mema unafanyeje?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko, niko hopeless.
kulizuia.
Wewe sasa unafanyeje
Ili kuzuia lisishuke.
tufaa lisishuke na kuharibu maisha?
Kwanza nataka nijue hiyo tufaa yani ni kama ulivyosema ni jiwe. Je, lipo tu constant kama unavyoliona lile yani ninachotaka nijue kwamba lipo kama vile
Alianza kaa kubwa zaidi ya lile.
My Lord, I wonder.
ndo huwa linashuka, si ndio?
Kama unavyoona la Gangilonga ile, unaona limekaa pale. Ile tunaambia sio lina miaka karibu mingapi liko pale. Sawa. Sasa lenyewe liwa lina drop. Na sasa kuna wakati likidrop linaweza likaleta maafa na nini hivyo.
Hapo kuzuia sana sana ni upandaji wa miti tu. Hapo ndo unaweza kuzuia lisiporomoke, maana tusema tu hata ile miti ya pembeni tuikate, maana tutaongeza mmomonyoko.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo tukiongeza mmomonyoko ile ni rahisi kushuka, na kama likishuka linaleta maafa, inabidi tulizuie kwa upandaji wa miti.
Kwa mtu ambaye afahamu tufaa, wewe ushafahamu sasa, unamwambiaje?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Cha kwanza tuboreshe misitu yetu tu, kama vile iko milimani vile, yani hata ile tunasema kwa mfano maeneo ya Kihesa watu wanajenga kwenye milima ile fuata ile ni mbaya.
Watu wanalifuata tufaa. Yes, nyavu ya mtaa kwa siku ya leo haina la ziada, na tulikuwa tuna neno dogo ambalo limeweka watu kwenye nyavu kwa siku hii ya leo. Nyavu ilikuwa ina neno tufaa, ambapo tumeweka watu kwenye nyavu na tukwambia tu tufaa ni tunda la apple, tunda ambalo linapendwa na tunda ambalo linatumika kama zawadi pia, tunda ambalo linatumika kwa watu wenye mahusiano kama mke na mume, wapenzi pia wanalitumia tunda hili kama sehemu ya zawadi kwa ajili ya kuwapatia watu wanaowapenda. Tufaa ni tunda la apple kwa siku hii ya leo, ndilo neno ambalo lilikuwa katika nyavu kwa siku hii ya leo. Basi tukushukuru sana kwa wewe ambaye umeshiriki pamoja nasi. Tuwashukuru wale wote ambao tuliweza kuwa nasa, na hadi wakati mwingine tena, nyavu ya mtaani Itakuwepo mtaani kwa ajili ya kuwanasa wale wote ambao hawana ufahamu kuhusiana na kile kitu ambacho tutakuwa tumekiandaa kama nyavu ambayo itawafanya watu kuweza kuwanasa. Mimi ni Noel Kaguo, nyuma ya kamera ni Musa Mgeveke. Asante, hadi wakati mwingine.
Unatazama Furaha FM Media.